Alikuwa anajikata na mawe usiku na mchana, akijikata na nyembe, akiishi makaburini. Ndugu zake walihangaika sana, ndugu yake walilia sana, wakasema mtu tumempoteza. Walihangaika sana kama unavyohangaika wewe. Walienda kwa wataalamu na wataalamu, walifuata maji kama unavyofuata maji wewe, ili wapate kumwogesha yule mtoto. Lakini Biblia inaniambia walikuwa wanamfunga kamba, zile kamba akiziachia zinakatika. Maana unaambia mapepo alikuwa 400 anaishi kwenye mwili wake. Yule mtoto akawa anaishi makaburini, akavua nguo zote, akararua mavazi yote, akawa anaishi makaburini. Ikiwa watu walikuwa wanaipisha ile njia pale makaburini, watu walikuwa wapiti kwa sababu alikuwa kichaa yuko mahali pale. Lakini haleluya, lakini sema ehe, kilichotokea sasa, Yesu anapita huku na kule, Yesu anapita huku na kule. Alivyomtazama Yesu kwa mbali, akasema Bwana, ni nani ninawe? Akasema ni nani ninawe Bwana? Ni nani? Pepo lilimtambua, pepo linalimtambua. Yule pepo yakakimbia, naye yule mtu akawa salama. Jambo gani lililokushinda? Jambo gani unaweza kusema mimi ni mzima sasa, siumwi mahali popote, namhitaji Yesu wa nini? Lakini Yesu ndo njia. Kama una njia, hata kama unasali sana, hata kama unajali yatima sana, hata kama unasali usiku na mchana sana, lakini kama una njia, kama huna njia, njia yako ni jehanamu tu, njia yako ni jehanamu tu, njia yako ni jehanamu tu. Yesu anasema mimi ndimi njia tena ya kweli, mtu haji kwa Baba bila mimi. Yesu ndo mwenye njia. Ukimwamini Yesu atakuonyesha njia, atakupa njia ya uzima. Haleluya! Siku hiyo unayetegemea hayo mapepo, unategemea hayo majini, kwamba ndio anayekupa ulinzi, kwamba ndio anayekupa amani, siku hiyo yatakukimbia. Siku hiyo atakwambia hatukujui. Siku hiyo yatakutoroka. Utabaki mwenyewe unateseka, utabaki mwenyewe unahangaika. Muda huo patakuwa na majibu, muda huo patakuwa na jibu la kupewa, muda huo patakuwa hapa hatuwezi kutulia, muda huo utakuwa hauna mahali pa kutulia, kwa sababu tegemeo lako litakuwa limekuondoka. Mwanadamu hata kama ukimtegemea, siku akiumwa, mnamkimbia, kwa sababu ni upendo wa mwanadamu. Upendo wa mwanadamu na kikomo. Hata kama una mwanao anakupenda sana, ukimwambia nina shida 2,000, yeye anatuma 10,000. Ukimwambia nina shida 1,000, yeye anatuma 50,000. Siku moja, siku moja. Huo ni upendo wa mwanadamu tu, huo ni upendo wa mwanadamu tu. Siku moja utafika kikomo. Lakini Yesu akikupenda Bwana, hata kama unaumwa, hata kama unapita, Yesu bado anasema we ni mwanangu tu, bado anasema we ni wa kwangu tu, bado anasema we ni wa kwangu tu. Yupo Yesu mahali hapa, yupo Yesu mahali hapa. Najua kuna mtu anaisikiliza kwa makini sana. Yesu yuko mahali hapa mwenye nguvu. Yesu ameshaona haja moyo wako. Ukimpokea na kumweka ndani ya moyo wako, atafanya makao na wewe, ataishi na wewe, atakaa pamoja na wewe. Haleluya! Tunamtangaza Yesu. Nimewaletea habari njema. Yesu ya Yesu Kristo, Yesu ambaye aliacha enzi na mamlaka. Jione leo, yamkini unasema kwamba yatosha mimi kuishi kwenye maisha ya shida. Yamkini unatamani kuiona njia. Yesu yuko mahali hapa tunayemtangaza. Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uwezo. Usitegemee miungu mwanadamu, usimtegemee ndugu mwanadamu. Mwanadamu ana mwisho. Usitegemee nyumba yako mwanadamu, usitegemee pesa yako mwanadamu, usitegemee mali ulizokuwa nazo mwanadamu, zina mwisho hizo. Unaweza ukaitegemea kazi, lakini matokeo yake hiyo kazi ikagonga ukuta.
Hautakuwa na jibu, hautakuwa na msaada. Usitegemee kitu kinachoonekana mwanadamu, mtegemee muumba wako, maana hata sasa anakutazama, maana amekupa hewa unaivuta bure. Haulipii kama unavyolipia bili ya umeme, haulipii kama unapolipia bili ya maji. Yeye amekupa hewa bure, haulipii hata kama unalipia bili ya gari. Yeye amekupa uzima wa bure, yeye amekupa uzima wa bure. Kama unasema kwamba mimi nanunua bili kwa sababu nina pesa, au kwa sababu nina pesa siwezi nikafa, unajidanganya mwanadamu. Kina Mengi walipita, Mengi alikuwa na mali, alikuwa na fedha nyingi, lakini naye alipita. Alikuja rais wetu Magufuli alipita. Wewe ni nani hasa? Wewe ni nani hasa uringe? Wewe ni nani hata ukatae? Tunapita katika ulimwengu huu. Walipita marais, walipita wabunge, walipita maaskofu, walipita wachungaji, manabii wote walipita. Kina nabii Elia walipita, kina Musa walipita. Wewe ni nani mwanadamu hata ushupaze shingo? Kuna haki, kuna kitu cha kujiuliza kwamba siku nikiondoka katika uso wa nchi, kwamba siku nikiacha uso wa nchi, kwamba siku nikiacha dunia hii nitakwenda wapi? Uona maswali ya kujiuliza siku ukiamka, kila siku lazima ujiulize kwamba siku leo tunakwenda kwenye msiba, mwenzangu amekwenda, je, mimi niliyobakia? Kwa nini nimebakia? Nimebaki kwa sababu ya kutengeneza njia, kwamba hata nikiondoka leo nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi? Nitakwenda wapi? Hilo ndio swali la kujiuliza. Ni kweli unaweza ukafanya mambo mazuri. Wanasema kwamba utaombewa ili uende mahali peponi. Hiyo haisaidii, kwa sababu uliokuwa unayatenda ulimwenguni ndio atakayekupa tiketi ya kwenda huko mbinguni au jehanamu. Ni maswali ya kujiuliza. Leo tujikwaa hapa, unakwenda kwa nani? Utakwenda wapi? Wapi pa kwenda? Kuna njia mbili mwanadamu. Uchaguzi unayo wewe mwenyewe, wala sio baba wala sio mama. Uchaguzi ni wa kwako mwenyewe. Unatakiwa kuchagua ni mauti au uzima. Unaweza kusema kwamba mimi naona wajane sana, mimi najali yatima sana, mimi nawalisha maskofu sana, mimi nawalisha wachungaji sana. Hiyo sio tiketi, hiyo sio tiketi. Tiketi yako ni kumkiri Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Hiyo ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Hata kama unasema ya kwamba mimi nasali sana, mimi najali sana muda wa ibada, mimi nasali sana, mimi nampenda sana Mungu, lakini kama ndani yako Yesu hayupo, aise, unajidanganya mwanadamu, unajidanganya mwanadamu, kwa sababu njia ni mbili tu, njia ni mbili tu, njia ni mbili tu uliyokuwa nayo mbele yako. Unatakiwa kuchagua wewe mwenyewe. Je, ni mauti? Je, ni uzima? Maana tunaambiwa ya kuwa kule jehanamu panatisha, kule jehanamu panatisha. Kuna funza wanalia usiku na mchana, wanasema Baba, fanya haraka, tuletee hao watu, maana tuna njaa kali sana. Mwanadamu unasubiriwa wewe ambaye unakataa kumpokea Yesu, unakataa kumpokea Yesu, unasubiriwa na funza. Hata kama unasali, Yesu tiketi, tiketi ni Yesu peke yake, peke yake. Hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukasema. Kuna wengine wanasema kwamba marehemu alikuwa mtakatifu sana, marehemu alikuwa anatoa zaka sana, marehemu alikuwa anajitahidi sana, tumuombe ili aende mahali peponi. Hakuna mahali peponi kama hujamkiri Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Na kwamba unajidanganya mwanadamu, unajidanganya mwanadamu. Hata kama msali sala 100 kwa siku haimshawishi Mungu, haimdanganyi Mungu kumhamisha huyo mtu kumpeleka mahali fulani. Mnajidanganya wanadamu. Na mtu anayeabudu sanamu, kitu chochote cha kuchonga, unajidanganya mwanadamu, unajidanganya mwanadamu. Kitu chochote kinachoitwa sanamu, unajidanganya mwanadamu, kwa sababu Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, mimi sichangamani na sanamu. Kama Unamwabudu Maria, unamwabudu si Dagoni, unamwabudu si shetani, unaabudu si sanamu. Aisee, unajidanganya mwanadamu. Yesu ndo njia, Yesu ndo kiboko Bwana, Yesu ndo mwenye majibu yako, Yesu ndo mwenye majibu yako, maana ile sanamu imekaa tu. Haleluya! Kulikuwa na watu fulani ambao walitengeneza sanamu, wakatengeneza sanamu kubwa sana. Hiyo sanamu kwa chini wakatengeneza kamba, ile kamba chini akakaa mtu. Kwa hiyo wale watu wakawa wanatoa sadaka, ile sanamu akiwakitoa sadaka, ile sanamu inaiangalia ile sadaka, kumbe chini kuna mtu anaangalia. Ukitoa shilingi 10,000, ile sanamu inatikisa kichwa namna hii, anasema sadaka yangu imekubalika. Kumbe kuna mtu anaivuta ile sanamu. Ukitoa shilingi 500, ile sanamu inaganda, ile sanamu haiongei, ile sanamu inakuangalia tu, kumbe chini yake kuna mtu anaivuta. Kwa anasema kweli Mungu anajibu, kweli Mungu mwenye majibu, kumbe hiyo ni sanamu. Jehova Mungu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Na mtangaza jioni leo, nimekuletea habari kwa watu wa Kilimanjaro. Yesu anawapenda watu wa Kilimanjaro, ndio maana natamani mgeuke, mumwangalie Mungu aliye hai. Jioni leo tunakwenda kumaliza kipindi chetu, nami nakukaribisha mahali popote unaisikia sauti hii. Yesu yuko mahali hapa ndugu yangu. Kama umehangaika muda mwingi, Yesu yuko mahali hapa. Yesu mwenye majibu, Yesu ndo mwenye njia yako, Yesu ndo mwenye maisha yako. Wewe unatembea ni kama robot tu. Mungu ndo ameshika uzima wako, Mungu ndo ameshika afya yako. Akiamua uanguke sasa unaweza kuanguka, akiamua ufe sasa hivi anaweza kukuangusha, lakini Yesu yuko mahali hapa aliyeshikilia maisha yako, anayeweza kutengeneza maisha yako hata kama maisha yako yameharibika kiasi gani. Yesu yuko mahali hapa. Haleluya. Jioni ya leo ninakuletea habari njema ya Yesu Kristo. Ninakuletea habari ya mwanaume aliyekufa na kufufuka. Tunaweza kuona wana watu wengi wamekufa, lakini mpaka leo hatujawaona tena ulimwenguni. Tulikuwa na rais wetu mzuri Magufuli, alikufa lakini hatukuona akifufuka. Lakini Yesu alipokufa alisema siku ya tatu atafufuka, na kweli alifufuka. Sasa ndio namtangaza jioni leo, popote unaposikia sauti hii, ninaenda kukuongelesha maneno fulani, naomba ukayafuatilizie. Ninakwenda kukuongoza sala ya toba. Mahali popote unaposikia sauti hii, Yesu ataingia mahali popote utakapofuata hii sala, maana yuko mahali hapa. Maana amesema jicho lake liko kila mahali. Nikikutazama kuna wengine wanabeza, kuna wengine wanasema niko Baba nisaidie, kuna wengine wanalia wana msaada, lakini Yesu jioni leo anakutazama. Ninakwenda kukuongoza sala ya toba. Popote unaponisikia sauti hii, nifuatilizie haya maneno nitakayoyatamka, na wewe utakuwa umekwisha kuokoka. Lakini utakapoona kwamba unahitaji msaada zaidi, utasogea katika viwanja hivi na utapata msaada zaidi. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia sauti yako ambayo uliacha enzi na mamlaka mbinguni, ukashuka duniani kwa ajili yangu.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nimesikia sauti yako ambaye uliacha enzi na kushuka duniani kwa ajili yangu.
Nami Bwana nimefungua moyo wangu sasa, ingia ndani yangu sasa, fanya makao na mimi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima ya watu waendao mbinguni.
Nami Bwana, fungua moyo wangu sasa, ingia ndani yangu sasa, fanya makao na mimi, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima watu waendao mbinguni.
Basi usahi na muda huu, popote ulipokaa, ulipomekaa kibarazani, umekaa mahali popote, yamkini unamwogopa baba, yamkini unamwogopa mama, unasema kwamba nikiokoka je itakuwaje? Lakini Yesu yupo, mtetezi wako, atakutetea na atakupigania. Basi ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Mwingine anasema wakati huu ninaumwa, mwingine anasema kwamba nimekataliwa, mwingine anasema kwamba ninaumwa, mwingine anasema kwamba nimeachwa na mume wangu, mwingine anasema watoto wangu wananisumbua.
Nakwenda kuomba kwa ajili yako. Nyanyua mkono wako juu namna hii kwa ishara ya kusalenda mbele za Mungu. Nami nakwenda kuomba kwa ajili yako. Baba Mungu, ketie mahali pa juu palipoinuka, peke yako wastahili, hakuna mwingine duniani. Baba, kuna majina yote yalipita, majina na majina Bwana yalipita, lakini Mungu jina lako litabaki kuwa Baba ni jina lenye nguvu. Nami Bwana nakutukuza sana muda huu. Tazama Baba, nikimsogeza mama huyu, nikimsogeza baba huyu, nikimsogeza binti huyu, nikimsogeza binti huyu. Tazama Baba, kuna mwingine amelala sahi Bwana, hajiwezi kabisa jemedari. Baba, adui amemtesa vya kutosha. Baba, tazama Mungu mwenye nguvu, nami ninakuja mbele zako mfalme amani, nikimleta mama huyu, nikimleta baba huyu, nakuja nikikataa roho zote za malipizi, nikikataa roho zote za magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuhamisha wewe pepo uliyekaa kwenye mguu wa baba huyu, ninakuhamisha wewe pepo uliyekaa kwenye tumbo la mama huyu, ninakuhamisha wewe pepo uliyekamata kwenye ufahamu baba huyu kwa jina la Yesu Kristo. Pepo la ulevi toka ndani yake, pepo la wizi toka ndani yake, pepo la kansa toka ndani yake, pepo la kisukari toka ndani yake. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Haya, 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 kila ulipokamata, kila uliposhikilia, kila roho za maajali kwa jina la Yesu achia, kwa jina la Yesu achia. Pepo la kuparalyze, haya achia mwili wa baba huyu, haya achia mwili wa baba huyu, haya achia mwili wa kaka huyu, toka achia, toka achia. Pepo la wizi, pepo la kansa, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu Kristo, achia nafsi yake, achia kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, ng'oka kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kila ulipokamata, haya, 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 fungasha, haya, ng'oka, haya, toka, haya, toka. Moto sasa, moto sasa, moto sasa, moto sasa, moto sasa. Kila ulipokaa, kila ulipokaa, kila ulipokaa, kila uliposhikilia, haya, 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 fungasha, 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 uende, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu. Haya, toka, haya, toka, haya, toka, haya, toka, haya, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakuamuru, ninakuamuru, mwache huyu baba, mwache huyu mama. Pepo la uzinzi, pepo la uzinzi, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Pepo la kichaa, pepo la uchaa, pepo la kichaa, toka ndani yake, pepo ndani yake, pepo la kuokota makopo barabarani, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mahali ulipokamata, mahali ulipokamata, haya, toka, achia, haya, toka, achia, haya, toka, achia. Unaachia, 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 unaachia. Pepo achia, pepo achia, mizimu achia, achia nyumba hii, achia familia hii, achia, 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 achia. Ninaachia moto, ninaachia moto, ninaachia moto, ninaachia moto, ninaachia moto, ninaachia moto. Yatosha sasa, yatosha sasa kutiza huyu mama, yatosha sasa, yatosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia. Unaachia sasa, unaachia sasa, unaachia sasa, unaachia sasa, unaachia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuhamisha, nakuhamisha. Achia tumbo la mama, achia tumbo la mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia. Ulipokamata ile tumbo, ulipokamata ile tumbo, ulipomkamata yule binti, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu ikavunje, ikang'oe, ikabomoe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu, asante mwenye uwezo. Baba umetenda, Baba umejibu, Baba umeponya, Baba umeponya, Baba umeponya. Na ushangilia uweza wako, na ushangilia nguvu zako, na shangilia mamlaka yako, na shangilia Bwana, maana Kilimanjaro hii Bwana inakwenda kuwa shwari.
Kuna watu hawalale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la ndoto mbaya, haya achia, haya achia, haya achia. Ndoto mbaya, ndoto mbaya, mtu anaota yuko makaburini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo utalala salama, utalala salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kilimanjaro hii kwa damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kuna wengine wanaota ndoto za mahaba kwa jina la Yesu, wanafanya mapenzi na mapepo, natenganisha, natenganisha. Hiyo ndoa inavunjika kichawi, hiyo ndoa ya kiganga navunja, hiyo ndoa ya kichawi navunja, hiyo ndoa ya kiganga navunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakutenganisha, nakutenganisha na madhabahu ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo hirizi uliyoweka kwenye kiuno inakatika, inakatika, inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Operation, naona nguvu sio kawaida, naona nguvu sio ya kawaida inatembea mahali hapa, inatembea mahali hapa. Naachilia moto, naachilia moto, kaskazini moto, kusini moto, kila mahali ni moto. Kila utakapojaribu moto kulambe, moto kuunguze, moto kuteketeze, moto kuteketeze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila chuma ulete Kihonda Kilimanjaro kwa jina la Yesu. Ninavunja, ninavunja. Yesu yuko mahali hapa. Yesu anagusa kila mahali, kila eneo, kila sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Nasambaza moto, nasambaza moto, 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 moto kwenye vichora pikipiki ni moto, ni moto kwenye maduka ni moto, ni moto, ni moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, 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 kiangusha kila hila zote za mwovu katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu mwenye uweza, sante Mungu mwenye nguvu. Naamini watu wa Kilimanjaro Bwana watalala kwa amani, watalala kwa furaha zote kwa jina la Yesu Kristo. Nikitenganisha kila roho zote kwa damu ya Yesu Kristo, nikiachilia moto, nikiachilia nguvu zako Bwana zikatembelee katika Kihonda hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye nguvu. Baba, na ushangilia uwezo wako Baba, na ushangilia upendo wako, kwa kuwa ulimpenda mwanadamu, hakutoa hata pesa, hata kitu chochote Bwana, bali ulimpenda mwanadamu bila gharama yoyote Bwana. Baba, asante kwa sababu Mungu waona watu wa Kilimanjaro, waona Mungu kila moyo mwanadamu amuona Bwana. Baba, asante kwa sababu ya Baba nimefikisha ujumbe ulioniagiza kwa kila moja moja Bwana. Baba, ninaachilia uweza wako Baba. Baba, ukatengeneze Bwana. Baba, ukafinyange mioyo watu wa Kilimanjaro Bwana. Kuna wengine Mungu wa majeshi sai na wakati huu Bwana wanakuhitaji wewe Bwana. Baba, mahali popote Bwana, Baba ukakutane nao mfalme amani, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu nimeuona uweza wako, nimeziona nguvu zako. Hakika unaweza, hakika unatosha, hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu ambaye haujawahi kushindwa. Wanadamu walikuja wakashindwa, wanadamu walikuja wakatengeneza wanadamu wenzao wakashindwa, wanadamu walikuja na majina yao wakashindwa, lakini Mungu wewe ni Mungu unayeweza. Ndio maana ukaumba mbingu na nchi, ukaumba vitu vizuri na visivyokuwa vizuri. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, nikimkabidhi kila msikiaji aliyesikia sauti hii Bwana. Baba, nahitaji ukaseme nao kwa upendo, ni katika jina lako takatifu Baba, naomba nakushukuru nikiamini.